Young Africans wataingia kwenye huu mchezo wakihitaji kumaliza ligi mapema, kwa sababu kama atashinda atakuwa amemzidi Simba pointi 8. Kumkamata Young Africans pointi 8, hiyo ni ndoto ambayo pengine labda tunahitaji kuona, sijui nini ambacho kinaweza kutokea kwa Young Africans mpaka kuweza kudondosha hizo pointi 8 ama 9 kabisa kuweza kushushwa. Kwa hiyo Young Africans mchezo anauhitaji zaidi, na ukiangalia bahati kwa upande wao, wachezaji wao kwa asilimia 80 wote wapo fiti kwa ajili ya kwenda kuuvaa mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans mchezo huu watakuwa na spidi na kasi zaidi. Ukiangalia michezo iliyopita wamemfunga, kwa hiyo wanaenda na hali ya kujiamini kama ilivyo kwa dabi ya London ya kaskazini, kwa maana Tottenham Hotspur pamoja na dhidi ya Arsenal the Gunners. Michezo mingi sana iliyopita Arsenal amekuwa akipata ushindi. Hata katika msimu huu amepata ushindi wa kwanza ambao alimfunga goli 4-1 katika dimba la Tottenham Hotspur, lakini pale Emirates pia amepata ushindi wa goli 4-1. Kwa hiyo unaweza kuona wanaendelea kujiamini, hata kama atakutana tena bado Arsenal atakuwa na nafasi kubwa sana yeye kuweza kupata ushindi kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya kila siku. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans wataingia na kasi, hasa wakiutaji mchezo ili waweze kushinda na waweze kuimaliza ligi mapema. Kitu ambacho mara nyingi sana wana win katika mchezo wa dabi, ndio maana haikushangazi wao kushinda mara 6 mfululizo. Wao wanajizatiti sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, yani wana balance.
Okay.
Kwa maana kila ile nguvu ambayo wataitumia ndani ya uwanja ndio the same nguvu ambayo wanaitumia nje ya uwanja. Kwa maana nguvu ya nje ya uwanja ni kuhakikisha wana wanyong'onyesha wapinzani wao. Tumeona tayari wameanza kuvujisha video za Pacome Peodoh Zouzoua akiwa kwenye meli wakiwa wanasafiri kwenda huko, ambapo awali mashabiki wa Simba ama uongozi wa Simba pengine labda aliamini anaweza akakosekana kutokana na injury ambayo ameipata kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo lazima ucheze na akili za timu pinzani kwamba fulani atakuwepo ama fulani hatakuwepo, lakini pia zipo taarifa ambazo kwa hivi sasa hatumuone Clement Walidi Mzize, pengine labda unaweza kukutana na surprise ukamuona, na baadhi ya vitu ambavyo huwa wanavifanya Young Africans hasa katika maandalizi. Young Africans wanafanya vizuri sana kwenye maandalizi kuliko hata Simba. Ndio maana haikushangazi kila mchezo wa dabi ukimalizika unaambiwa kwamba Young Africans
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaianza siku yetu nzuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Nikone hapa Yusuf Katalambula, mzee wa mambo vipi? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, akiwa pia anapatiwa nguvu kubwa mno na makampuni kibao utakwenda kuyataja hapa. Katalambula Yusuf, uko vizuri?
Nipo poa
Uzima upo na hulalamiki bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo pia la kuleta uzima kweli kweli kama afya yako iko njema.
kabisa kabisa. Yeah. Yes.
Lakini Katalambula Yusufu bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya tuzungumze wakati huu ni kutazama vikosi vya Young Africans pamoja na Simba, lakini pia nani ambaye atakosekana kwenye mchezo.
Naam. Yes. Yeah. Yes.
Shughuli ni nzito kweli kweli, hayawi hayawi yanakwenda kuwa bana.
Sasa amekuwa.
Hebu tutazame sasa kikosi cha Young Africans ambacho unaona kitakuwa na ushindani kweli kweli kukabiliana na Simba hii ambayo inaonekana imebadilika mno kwa kiwango cha rami.
Yes. Yeah. Winning team ya Young Africans inajulikana, imekuwa ni timu ambayo haibadiliki. Labda tu zitokee dharura za hapa na pale ndio unaweza ukaona kuna mabadiliko, lakini kikawaida golini Djigui Diarra screen protector katika milingoti mitatu amekuwa akifanya bora sana kwenye hilo eneo. Lakini fullback ya kulia mwalimu ataenda na safari hii kuna mabadiliko ambayo nayaona, huenda fullback ya kulia tukamwona kapteni msaidizi kwa maana Dickson Job akaenda kukaa kwenye eneo la kulia, kwa sababu hiki ndicho kikosi ambacho mara nyingi sana akichezaga na timu zenye uzani mzito kama Simba na zingine ambazo alikutana nazo katika michuano ya klabu bingwa huwa anaingia hivyo. Kwa hiyo nategemea kumuona Dickson Job katika eneo la fullback ya kulia, lakini fullback ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe amekuwa akifanya vizuri sana, lakini kuna ule usemi wa baniani mbaya kiatu chake dawa, kwa maana ni timu ambayo anawajua vizuri, kwa hiyo ataenda kuingia kwenda kuprove kwamba yeye ni mchezaji mwenye thamani kubwa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye eneo la kushoto naweza nikamwona yeye. Lakini nikija kwenye mabeki wa kati sasa, hapo kapteni Mwamnyeto atakaa kwenye eneo la defender namba 5.
Kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu namba 4 atakaa Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa hiyo hiyo ndo defensive line ya Young Africans. Kwenye base ya midfield, kwa sababu kocha Pedro Goncalves anatumia mfumo wa 4-2-3-1, kwa hiyo double pivot nategemea kumuona Damaro Camara ambaye mchezo uliopita mwalimu alimpumzisha ili aweze ku gain energy kwa sababu ametumika sana katika michezo iliyopita. Kwa hiyo yeye atadabo na Duke Abuya. Kwa hiyo hiyo ndo unaweza ukaona ni aina gani ya viungo ambao watakaa kwenye double pivot ambayo itakuwa ngumu kweli kweli. Lakini viungo washambuliaji kule juu, naamini kulia mwalimu ataenda na Allan Okello, kushoto mwalimu ataenda na Maxi Mpia Nzengeli. Pengine labda fitness ya Pacome Peodoh Zouzoua haijakaa sawa, kwa hiyo mwalimu anaweza akaenda na Prince Mpumelelo Dube, alafu kwenye eneo la namba 9 akakaa Dep.
Yes.
Kwa maana hiyo Dube atapewa free role, kwa maana atakuwa na nafasi ya kukaa kama second striker, kwa maana kwenye eneo la namba 10. Lakini wakati huo pia faida ya versatiles ya Maxi Mpia Nzengeli, wanaweza pia kabadilishana Dube, Dube akawa anatokea pembeni, alafu Maxi Mpia Nzengeli akawa anarudi kwenye eneo la namba 10. Huo ndo mpira wa kisasa ambao hupo. Kwa hiyo kwenye makaratasi mnaweza mkaingia hivi, lakini kwenye uchezaji kukawa na mabadiliko. Nategemea kuona mwalimu akiingia hivyo, then baadaye ndo tunaweza tukaona maingizo ya kina Pacome Peodoh Zouzoua na wachezaji wengine ambao wanaweza kaingia kulingana na mchezo utakavyoenda, kasi itakavyokuwa, mabadiliko atakayoyaona kutoka kwa Simba, lakini pia injuries na substitution za ulazima, kwa sababu pia unaweza ukaingia hivyo, lakini kuna mchezaji akatolewa kwa kadi nyekundu, kwa hiyo hapo anaweza akabadilika kabisa kimfumo. Lakini first 11 ambayo unaona Young Africans inaweza ikawapa ushindi ni hiyo ambayo tumetoka kuintroduce sasa hivi.
Ni thamani ya kikosi ambacho Katalambula Yusufu amejaribu kutupatia hapa. Lakini pia si kikosi tu, umepata kusikia mengi na mazuri pia juu ya namna ambavyo mchezo huu utakavyopata kuwa kikosi cha Young Africans moja kwa moja kitakwenda kwa vipi. Katalambula Yusufu, tubaki hapo hapo kwako.
Naam. Yes.
Unafikiri Young Africans ana asilimia ngapi ya kupata matokeo kwenye mchezo huu?
Kulingana na game ambazo zimepita, current form ya Young Africans, lakini pia records pamoja na ubora wa kikosi chao na wamekaa kwa muda mrefu, mimi nawapa 60% ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huu.
Okay, 60% dhidi ya Simba.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba huenda akapoteza tena mchezo huu mara 7 mfululizo kama si mtawalia.
Huenda, lakini 60% nadhani imezidiwa 10%. Inaweza kadondoka hata kwenye sare.
Kwa nini Young Africans unampatia nafasi kubwa ya ushindi tena ikiwa watu wanaona kama Simba sasa amejitafakari vya kutosha, kipigo mara ya kwanza, kipigo mara ya pili, kipigo mara ya tatu, kipigo mara ya nne, kipigo mara ya tano, kipigo mara ya sita.
Yeah. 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 Yes.
Sasa anasema bas, anainua naye mapanga kwenda kulipa kisasi.
Sijasimenti kwamba maneno yangu ni Bible ama masahaf kwa maana hayabadiliki.
Yes.
Nimezungumza kulingana na kile ambacho kimetokea, na haimaanishi kwamba hizo 60% basi ndio 60 ambazo zinamfanya Young Africans apate ushindi. Nimewapa asilimia hizo kwa sababu ukiangalia chemistry ya timu yao, lakini pia ukiangalia aina ya wachezaji ambao wapo nao, lakini records ambazo wapo nazo, lakini pia ni timu ambayo imecheza mechi kadhaa pale Zanzibar, kwa maana ni uwanja ambao wanaujua, alafu pia ni timu ya nyumbani pamoja na maandalizi ambayo wameandaa. Kwa hiyo kwenye makaratasi nawapa hizo 60%, lakini dabi itabaki kuwa dabi, ubora wa Simba utabaki kuwa ubora wa Simba. Haimaanishi kwamba Young Africans kwa 100% anaenda kushinda. Kama ningekuwa nasema 100% anaweza kushinda, basi ningewapa 90% ama 80%, lakini nimewapa 60 kwa sababu nikirifaa kile ambacho kimetokea huko nyuma, kwa maana huenda Young Africans akawa na nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi. Ndio maana nikatumia neno huenda, lakini sisemi kwamba kwa asilimia zote Young Africans anaenda kupata ushindi.
Ndio bana, unahitaji bati nzuri, basi tuone Bati Quality ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga bwana, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa, popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora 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 zaidi. Kwa nini uteseke kipindi hiki cha mvua? Huu bwana, mwezi huu ukiisha tu tunaingia masika. Sasa tukianza masika utateseka kulala na mabeseni pamoja na masufuria, jambo ambalo sio sawa, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Piga simu nambari nimekwisha kuitaja hapo, ama hiyo inayopita chini kwenye matangazo. Labda tu nikwambie ili tukuletee bati kwa haraka zaidi, basi piga nambari ya simu ya 0 782 055 044, 0782 055 044. Katalambula Yusuf, una chochote cha kumalizia kwa upande wa Young Africans kuelekea kwenye hii dabi ambayo watu wengi kweli kweli tunaisubiri kwa mkao wa kula?
Naam. Cha kumalizia ni tahadhari ambao nataka niitoe kwa Young Africans.
Okay.
Ni kweli Young Africans wana kikosi bora mbele ya Simba, lakini pia Young Africans rekodi zinawabeba mbele ya Simba, lakini lazima tu atambue kwamba dabi itabaki kuwa dabi.
Okay.
Mara nyingi sana dabi huwa inaonekana nyepesi baada ya mchezo kumalizika. Lakini kabla ya mchezo ugumu na kuwepo. Ndio maana sasa hivi mashabiki wa Young Africans nje wanaweza wakawa wanazungumza kwamba lazima tuwafunge, lakini kuwafuata wao wenyewe wanasema kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo Young Africans lazima waende waheshimu Simba, lakini pia lazima waingie katika huu mchezo wakiamini kwamba hata sare kwao pia inawasaidia kwa sababu bado wapo juu. Lakini pia mashabiki wa Young Africans pia wasiingie na matokeo ya ushindi wakiamini kwamba tunaweza tukashinda, kwa sababu kama mambo yataenda tofauti, tunajua tunapotezaga sana ndugu zetu katika michezo kama hii. Kwa hiyo lazima waingie wakirelax na wakijua kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa burudani kama ilivyokuwa michezo mingine.
Okay.
Ukifungwa, ukishinda, ukitoa sare, ibaki tu kuwa burudani na wala isiweze kwenda kuathiri afya na kadhalika, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma. Yep.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kukuletea chambuzi nzuri kweli kweli kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya wekundu na Msimbazi Simba. Wageni wa mchezo wenyeji ni Young Africans, wote hawa wamevuka maji kutokea kwenye ardhi ya Tanzania bara. Wote wanapatikana Dar es Salaam, wanapishana tu mitaa, mmoja mtaa wa Twiga na Jangwani, mwingine unamkuta pale mtaa wa Msimbazi, pale katikati ambapo vurugu zinafanyika, shughuli za kila siku zinafanyika taflan, zote zinafanyika, tunamkuta mnyama mkali.
Taflani.
Kwa hiyo ukizungumza mtoto wa mjini unasema mnyama ni mtoto wa mjini kweli kweli, yuko pale pale sokoni pale.
Yeah. Yeah. Yep.
Bwana, sawa sawa, Kitalambula Yusuf, nafikiri ni nyakati nzuri sasa za kuitazama klabu ya wekundu na Msimbazi Simba.
Naam. Okay.
Thamani kwanza ya kikosi chao kiko vipi?
Yep.
Tuanze hapo, alafu tutaendelea pia kutazama namna gani Simba na wao wanapaswa kuikabili mechi hii dhidi ya Yanga.
Yes, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu kumekuwa na mabadiliko kidogo tofauti na Young Africans. Simba wachezaji ambao wamewauza wamewapandisha thamani kuliko wachezaji ambao wamewasajili.
Yeah.
Kama tungeangalia general, kwa maana wachezaji tangia msimu ulivyoanza mpaka hivi sasa, wachezaji wao wangekuwa na thamani kubwa sana, kwa sababu Kibu Dennis Simba ameingiza pesa nzuri sana, Jean Charles Ahoua Simba ameingiza pesa nzuri sana, hata mkopo wa kina Joshua Budo Mutale ambaye ameenda ligi ya Saudia pia wameingiza kiasi kikubwa sana. Lakini kiujumla ukiangalia thamani ya kikosi cha Simba ni kwamba tuseme kwa mujibu wa transfer market kwamba general, kwa maana Simba na Yanga, mchezaji mwenye thamani Ni Rushine De Reuck ambaye thamani yake ni bilioni 2 za Kitanzania ili kumpata Rushine De Reuck. Lakini general kwa first 11 ya wekundu wa Msimbazi Simba, goalkeeper kwa maana Mamadou Kasali thamani yake ni shilingi milioni 225.3 za Kitanzania. Lakini fullback namba 2 kwa maana Shomari Kapombe thamani yake ni shilingi milioni 225.3 za Kitanzania. Lakini fullback wa kushoto kwa maana Nickson Kibabage thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Rushine De Reuck thamani yake ni shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Lakini Ismail Tule thamani yake ni milioni 901.2 za Kitanzania. Lakini Yusuf Kagoma thamani yake ni shilingi milioni 253.2 za Kitanzania. Lakini mchezaji kama Gueye thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Innocent Gaspin Loemba thamani yake ni shilingi milioni 300.4 za Kitanzania. Ndio kiasi ambacho amekitoa kwa maana mzabuni wa jezi kwa maana Jayrutty ndio ametoa kiasi hiko cha thamani. Lakini
Kwa maana hiyo Simba wana thamani kubwa kuliko Yanga kwa mujibu wa taarifa hizi.
Hapana, Young Africans yupo juu.
Kweli.
Kwa kuangalia wale wachezaji ambao wameingia. Tukirudisha wale ambao wapo, Simba anakuwa juu kwa Young Africans.
Namaanisha kwa ujumla.
Kwa ujumla ambao wapo, ambao wapo wameondoka. Yes, Simba ana thamani kubwa kikosi chake.
Simba ana thamani kubwa kikosi chake.
Yes, kuliko Young Africans. Yes. Lakini Clatous Chota Chama thamani yake ni milioni 300.4 za Kitanzania.
Yeah.
Suleiman Mwalimu thamani yake ni milioni 150.3 za Kitanzania kwa mkopo.
Okay.
Lakini tukirudi general thamani yake inakuwa kubwa sana. Lakini mchezaji kama Anicet Oura thamani yake ni milioni 600.9 za Kitanzania.
Okay.
Hiyo ni first 11. Lakini yupo mchezaji ambaye thamani yake ni kubwa sana lakini hayupo kwenye first 11 kwa maana Neo Maema.
Nani? Okay.
Yeah.
Thamani yake ni kubwa.
Yes, lakini hayupo katika first 11.
Nikushukuru sana Katalambula Yusuf.
Shukran sana.
Bana, nikupongeze wewe kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Jina langu naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, Diego Mashuhuri pamoja na Anko Vuma Zela Busara wamehakikisha tunaonekana vizuri kweli kweli na sauti zinapenya, zinasikika vyema. Mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.